Bahati katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kutembelewa na wataalamu wetu kutoka REA kwa madhumuni ya kuja kutuhabarisha kuhusiana na mkataba au makubaliano rasmi ambayo REA wameingia na kampuni ya Lake Oil Gas. Ni mkataba ambao sisi Kilimanjaro tunanufaika, tutapata mitungi katika mkoa mzima, mitungi 19,530 ambayo itaingizwa katika mkoa wa Kilimanjaro, na katika kuigawanya mitungi hiyo kila wilaya ama kila halmashauri zetu zitapata mitungi 3,255 ambayo itagawanywa katika kila wilaya. Katika bei ya kawaida kwa mitungi hii ilipaswa kuuzwa shilingi 41,650, lakini kwa sababu mitungi hii ina ruzuku mahususi imepunguzwa bei, kwa hiyo itauzwa kwa shilingi 20,825 tu. Kwa hiyo karibu 50% ya ruzuku kwa kila mtungi. Kwa hiyo tunaona kwamba hili ni jambo kubwa na ni jambo la msingi sana ambalo wenzetu wa REA wamelifanya katika kuunga mkono ama kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wanaondokana na matumizi ya nishati chafu ambazo zinaleta athari kubwa sana katika uharibifu mkubwa wa mazingira katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Badala yake sasa wananchi wajielekeze kutumia nishati safi kwa kutumia gesi ambayo sasa na sisi Kilimanjaro tunanufaika katika programu hii, katika mradi huu, kwa sababu katika maeneo yetu mengi ya mkoa wa Kilimanjaro ina uoto wa asili. Kwa hiyo tukiachia wananchi waendelee kukata miti kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya mikaa, ina maana tunaharibu sana ekolojia maeneo hayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba juhudi hizi ambazo zinafanywa na serikali kupitia kwa wenzetu wa REA zina madhumuni ya kuhakikisha kwamba tunaondokana na uharibifu mkubwa wa mazingira na badala yake sasa tujielekeze katika kutumia nishati ambayo italinda maeneo yetu ya asili, na tuna imani kabisa kwamba mradi huu ambao unakwenda kutekelezwa mapema iwezekanavyo. Kimsingi mikataba imeshasainiwa kati ya REA na kampuni hii ya Lake Oil Gas. Kinachofanyika sasa ni utekelezaji tu, na utakuwa ni mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya pale tutakuwa tunafanya tathmini sasa ya kuangalia mapokeo ya wananchi na maboresho zaidi ya mikataba katika siku za usoni ili kusambaza mitungi mingi zaidi kwa wananchi wetu. Kwa hiyo wito wetu sisi kama serikali ya mkoa ni kuwataka wananchi wauchangamkie mradi huu, wapokee kwa mikono miwili mradi huu, kwa sababu moja, bei ya mitungi iko chini, ni bei nafuu kuliko ni katika bei ya soko la kawaida. Lakini pia matumizi ya gesi kwa ujumla wake yana manufaa mengi sana kwa wananchi. Moja, inaokoa muda. Kupika kwa kutumia kuni, kutumia mkaa unachukua muda mrefu, lakini ukitumia gesi ni swala tu la dakika moja, unawasha gesi yako, unapika unachotaka kupika, unamaliza, unaendelea na ratiba zako zingine. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wahakikishe kwamba wanajielekeza katika matumizi haya ya gesi, hasa wananchi wetu wa vijijini, kwa sababu mradi huu zaidi umewalenga wananchi wa vijijini. Kwa hiyo tunaisupport, tunaiunga mkono REA kwa mradi huu, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio champion katika hii dhana nzima ya kupambana na matumizi ya nishati safi, ili sasa nchi yetu iondokane na changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira ambayo imetuathiri sana katika maeneo mengi. Unakuta kuna uhaba wa mvua kutokana na watu wanavyokata miti kwa kiasi kikubwa sana. Tukifanikiwa kufanikisha lengo la serikali, na wenzetu wa REA wanatuambia hapa, pengine inaweza lile lengo ambalo limewekwa la 2034 Inaweza tusifike huko. Tukifanya juhudi kubwa zaidi ya kuelimisha wananchi na kuhamasisha wananchi, pengine hata kabla ya 2034 wananchi wetu wengi zaidi watakuwa sasa wanafanya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Katika mkoa wa Kilimanjaro imepangwa kusambazwa mitungi ya gesi ya kilo 6 ya LPG ipatayo 19,530 ambayo itaenda kusambazwa katika wilaya zote za mkoa huu. Mitungi hii inasambazwa kupitia program ya usambazaji wa mitungi ya gesi kwa bei ya ruzuku kwa nchi nzima, ambapo katika nchi nzima ya Tanzania bara mitungi ipatayo 455,445 itaenda kusambazwa kwa bei ya ruzuku kwa wananchi wetu wa maeneo ya vijijini. Hii ni katika kutekeleza mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambao kama tunakumbuka ulizinduliwa mwezi Mei mwaka huu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akizindua mkakati huu wa kitaifa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo unaelekeza kwamba 80% ya Watanzania waweze kutumia nishati safi ifikapo mwaka 2034. Katika mkoa wa Kilimanjaro tumekuja kumtambulisha mtoa huduma ambaye atasambaza mitungi hiyo kwa bei ya ruzuku, na mtoa huduma huyu ni kampuni ya Lake Gas ambayo yenyewe itaenda kuuza mtungi kwa bei ya ruzuku ya shilingi kwa bei ya 20,825. Hii bei ndiyo ambayo mwananchi yule wa kawaida wa kijijini ataenda kununulia mtungi ambao katika hali ya kawaida angeweza kununua kwa bei ya shilingi 41,000 kwa bei ya soko. Kwa hiyo mradi huu kwa mkoa wa Kilimanjaro una gharama ya zaidi ya shilingi milioni 407 ambazo zitakwenda kutumika kuwezesha ruzuku hii kuwafikia wananchi wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Na ni mradi ambao utatekelezwa ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kuweza kuchangamkia fursa hii ambapo itawezesha kupata mitungi ya gesi kwa bei ambayo imepunguzwa kwa hadi 50%. Na tunapenda pia kutoa wito kwa viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kilimanjaro kuweza kusaidia kutoa elimu na hamasa juu ya mradi huu ambao utaenda kutekelezwa na kampuni hii ya Lake Gas ambayo ndio imepewa dhamana kwa mkoa huu na mkoa jirani wa Arusha.